Oya.
Napenda kusoma bwana.
Hey, inabidi hii maneno.
Pata points ngapi KCPE?
Ah, acha story ya KCSE bana.
Unapenda kusoma bwana. Kila siku ati kill me quick.
Eh,
Unataka kukufa?
Ile ile mashida iko ile mashida iko hii mtaa.
Bwana, bwana. Nini nakuwa baya na nyinyi bwana? Kwani usikizagi news ama nini baya?
Na sisi news tutapata time ya news kweli?
Sasa mask watu waliambiwa watoe. Kwani ama ni ruhusa ya mpendi kufuata maski watu wali mbona mimi sina?
Na nani alisema?
Watu waliambiwa watoe mask.
Kwani wewe
Yaani wakati tulikuwa tunaambiwa tuvae mask haukuwa unataka kuvaa. Wakati tumeambiwa tutoe ndio unaona uvae.
si bado tunavaa? Kwani usikizagi Kagwe wewe?
Toa mask. Toa mask.
Kwani hizi tuliambiwa tutoe?
Walisema
Eh.
sasa hii unaweza toa mask. Toa mask. Sasa ama ni sheria ama ni kusikia umsikiagi ama ni kujifanya.
Ah, sikuwa nimesikia bana. Walitoa lini?
Wakati watu wanaambiwa hapa
Na venye aka kitu kana shida kamechosha mtu. Mtu anajaribu kusoma haezi kusoma.
unapenda kusoma bwana.
Eh?
Ulikuwa na wangapi KCPE? Juu form 1 huku ingia.
Ah, wewe achana hiyo maneno.
Unajua hiyo najua, hiyo naelewa.
Achana story. Achana story ya KCPE wewe.
Unajua hata nilikuwa kuona babu.
Babu yupi?
Babu bana.
Yule babu moja amefanya nini?
Yule babu bana. Babu
Mhm.
alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Mhm.
Babu alikuwa anaumia tumbo.
Kwa nini tena?
Babu unajua mimi kuanzia Friday to Saturday nakulaga mutura ya 80 bob kila siku.
Mhm. Mm.
80, 80, 80, 80, 80 times 7.
Wewe hata uko na pesa hiyo.
Nakulaga mutura ya una naye babu anadanganya ati alikula mutura siku moja ati akaumia tumbo.
Mm. Mhm. Siku moja labda sasa, labda ni tumbo yake.
Siku moja tu. So kulingana na investigation yangu na research, thorough research,
Eh.
babu si mutura alikuwa amekula.
Mhm.
Babu, unaona ile nyumba alikuwa anakaa pale hivyo karibu na Kawash.
Ah, pale kwa kao hapo chini.
Alihama babu.
Akaenda wapi?
Akaenda nyumba ingine pale, sijui inaitwa hata sijui ni wapi hapo, lakini alihama.
Eh.
Sasa babu venye alihama, akamaliza kuhamisha vitu zake zote, kuna kitu alisahau.
Mhm. Mhm. Nini?
Paka. Unajua babu kwa nyumba alikuwa anakaa na paka tu.
Oh, na watoto.
Sasa babu watoto hana sasa hivi.
Oh, aha.
Sasa akasahau na paka. Paka akihama, paka sijui ilikuwa wapi.
Oh, hakubeba paka.
Hakubeba paka.
Ehe.
Sasa venye alifika kwa nyumba usiku, akakumbuka, ai kuna mtu tunakuaga naye kwa hii nyumba.
Mm. Sasa ni mtu ama ni mnyama?
Si sasa si kwa babu si ni mtu.
Oh, kwake ni aha, aha.
Sasa wanaishi tu na yeye, hakuna mtu mwingine.
Aha, aha, aha.
Sasa si hiyo ndio mtu wake.
Aha.
Sasa babu akaona hii nyumba kuna kitu haina.
Aha.
Hadi akakumbuka paka yangu sina. Akatoka bio kama saa 2 ya usiku.
Aha. Mhm.
Akaenda mpaka pale kwa Kawash penye alikuwa anaishi hapo.
Aha. Aha.
Sasa kufika hapo akaingia kwa hiyo plot, akapata caretaker.
Mm. Mhm.
Nikamwambia
Mhm.
mimi nikihama nilisahau paka yangu hapa.
Eh. Hapo hapo, ehe. Mhm.
Sasa caretaker akamwambia sasa mimi nakaaga hapa kwa gate nichunge watu.
Mhm.
Sasa nitachunga paka sasa.
Enyewe hawezi chunga paka, ehe.
Unajua sasa hiyo hata huwezi uliza. Sasa akaambiwa aanzie ground floor.
Eh. Aha.
Apande mpaka 6th floor.
Eh.
Akigogaoga kila nyumba kuangalia paka.
Aha. Kuangalia paka.
Unajua paka si ni kitu inaweza ingia kwa mtu ijifiche.
Aha. Eh, aha.
Sasa akaambiwa aanzie ground floor.
Mhm. Lakini si kawaida ya paka kwenda kukaa kwa wenyewe.
Sasa alikuwa tu abahatishe tu kama atapata paka yake juu ilikuwa tu kwa hiyo plot.
Aha. Aha.
Alikuwa anasema paka yake huwa inatoka inaenda kwa hivyo inazunguka zunguka alafu inarudi kwa nyumba.
Mhm.
Sasa labda paka ilirudi ikapata amehama.
Amehama. Aha.
So babu akaingia nyumba ya pili, ya tatu, venye alifika third floor kuna mkulino alikuwa anaishi huko.
Mm. Yaani mkulima unamaanisha?
Mkulino, hujui mkulino?
Oh, hao wenye huvaa nini kiremba.
Ni mtu, ni mtu lakini ni mkulino.
Eh. Oh, aha, aha, aha.
Ni mtu lakini ni mkulino.
Okay.
So akabisha kwake.
Mhm.
Najua wakulino wanakuwa watu wazuri sana. Mkulino ukimpata amepika githeri, Kwanza nakukaribisha, anakupea.
Eh. Aya, aha. Okay.
So babu vile alifika kwake, alipata mkulima amepika nyama na kulikuwa na supu.
Mm. Nyama. Mm. Aha.
So babu akasema, mimi sitakula nyama, nipe supu.
Mm. Supu, aha.
Akawekewa supu.
Mhm.
Babu akakunywa supu, akunywa supu. Hata huyo mkulima alikuwa anamwambia, alikuwa anaomba sana Mungu ampe, amekaa sana bila kukula nyama.
Mm. Aha.
So hiyo siku alisema ni asanti. Babu anashindwa, huyu mtu anasema aje?
Mhm.
So venye babu alimaliza kukunywa supu, akawekewa kichwa ya paka hapo.
Mm.
Kichwa hakuwa amepika kichwa, kichwa ilikuwa ya sasa ya hiyo siku ingine.
Eh. Eh, unasema kichwa ya nini? Ya kuku?
Kichwa ya paka, paka ya babu.
Ya paka?
Babu amekunywa supu ya paka yake.
Ay, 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 ay.
Mkulino aliomba.
Eh. Aha.
Sasa venye alipata, I think sasa paka ya babu ilitoka kwa nyumba ikaingia kwa mkulino.
Mhm. Eh.
Sasa naye mkulino juu alipata paka kwa nyumba, akasema Mungu amejibu, amejibu maombi.
Oh, maombi, ehe. Oh, aka paka.
Kachi paka.
Alafu na yeye babu supu.
Babu si akakuja akakaribishwa juu mkulino akakunywa.
Supu ya paka yake. Eh, maskini babu.
Babu sasa siku mbili sasa, siku ya pili si leo.
Eh.
Tumbo.
Sasa saa hii ako aje?
Wacha tutaenda kumwangalia. Sasa hii vitabu yako ndio inakusumbua.
Asitu situ
Unasoma, unasoma, twende tumwangalie.
si tufike huko tuone kama.
Wacha twende tu.